Naam, karibu tena, asante sana kwa kuendelea kuwa nasi hapa kwenye Sema 2022. Hebu sasa tuangazie makala ya Utepeni yanayoandaliwa na Radio Citizen kila Jumamosi ili tuweze kusikia wawaniaji mbalimbali na pia wenyeji wa Siaya walikuwa na yapi ya kusema.
Ya Siaya ni miongoni mwa kaunti ambazo zategemea zaidi kilimo kwa kujaza mifuko ya wale ambao wanategemea kilimo. Kuna kilimo cha aina tofauti tofauti, wengine wanalima mpunga, kuna wengine wanalima mahindi na kadhalika, na pia bila kusahau kwamba tunategemea zaidi uvuvi katika kaunti hii ili kuweza kupata kitu mfukoni.
Kumbuka kaunti ya Siaya, kaunti nambari 41, ina maeneo bunge 6 na kuna watu wengi ambao wamejitokeza kuwania nyadhifa mbalimbali za uongozi katika kaunti hii, vilevile katika nafasi mbalimbali za ugavana, nafasi za uwakilishi wa kina mama katika bunge la kitaifa. Lakini kile ambacho mkazi wa Siaya anauliza ni ikiwa viongozi hao wote ambao wamejitokeza kuwania nyadhifa hizi ni ahadi tu watakazozitoa baada ya miaka 5 tena warejee waseme tumeahidi tutafanya hivi, ama sasa wataweza kuwachagua viongozi wao kwa kuzingatia ahadi wanazotoa na kuhakikisha kwamba ahadi hizi hakika zinaweza kutekelezwa.
Hii devolution hapa Siaya, especially within the town, sisi kama wakazi wa Siaya wa hapa town hatujakuwa na ile nini faida. Kuhusu mambo ya kilimo hapa Siaya, kitu yenye naweza sema ni hapa Siaya kitambo, 2015, 2016 tulikuwa na hizi debe yenye tulikuwa tunaweka manyiwa, sijui manyiwa inasemaje kwa Kiswahili, mbolea. Tulikuwa na hizi nyumba ya mbolea yenye ilijengwa na aliyekuwa mbunge wetu Omondi Mulwan, lakini alikuwa anatuletea manyiwa na tunanunua kwa subsidized fee. So unapata 50 kg unachukua kwa shilingi 2000 ama 1500. Lakini kwa sasa sisi kama wakulima, mimi ni mkulima hodari, unapata eti bei ya mbolea imefika 50,000, 6,000, which is not good for us.
Ningelipenda kwamba tuwe na utangamano katika mji wa Siaya na tuwe na uwiano ile itakayoweza kudumisha hali yetu ya kibiashara ili tuweze kufaulu na kuvumiliana kijamii na sio kijamii pekee, hata through our different faiths. So I would like both Christians to appreciate Muslims in Siaya town and county and vice versa, because both faiths require one another, need one another for socio-economic development. So far, so good. Our farmers have continually remained subsistence farming or farmers, and for that matter, the degree of poverty in Siaya cannot be mitigated if we cannot up our game in the field of farming or agriculture. So the Siaya County government is sleeping on that, and actually we would like leaders who would actually wake them up so that these leaders should keep the government on its toes.
Tukiangalia maneno ya biashara hapa Siaya, ugatuzi ilipokuja nchi yetu, tulitarajia ya kwamba wanabiashara wetu watakuwa na ile nafasi bora kulingana kwa ile lugha ya kimombo inasema environment ya kufanya biashara vizuri sana. Na bado hata ukitembea kwa hii town yetu utapata hata ukiingia kwa soko, hiyo environment ambayo hata wamama wetu wanafanyia biashara, utapata hakuna maji, utapata bado kuna maji chafu yanateremka tu. Sasa unaangalia na bado wanatoza ushuru na serikali. Hata ukiangalia hizo masoko zingine pia watu wetu wanafanyia biashara sio bora kabisa kulingana na ile inavyotakikana.
Wamama wa mboga wanaenda sokoni, lakini upande ya security hiyo lazima niongee. Hawezi fika mpaka saa 5. Saa ile wanaanza kuuza, kwa sababu hapa saa wengine wanaanza kuuza jioni. Saa 3 kama unatoka unakutana na wajambazi. Sasa ile kitu naomba serikali hapa Siaya, security si mzuri, kwa sababu Iko mataoni ingine watu wanauza mpaka saa 6, na hapa Siaya saa 3 biashara imeisha. Bora ama saa ile umemaliza kuuza unakutana na majambazi unanyang'anywa pesa. Hapo tu ndio naweza ongea.
Utapata kwamba kuna buildings tofauti tofauti ambazo wawekezaji wale ambao walikuwa wanawekeza mali yao katika miji kubwa kubwa wamerudi wakaanza kuinvest. Kwa hivyo utapata kwamba hotel industry kwanza, utapata kwamba kuna maendeleo makubwa. Hata ukiangalia hapa pali tuko hapa saizi, miaka 10 zilizopita haikuwa hivi. Kwa hivyo mimi nataka kupongeza kwamba hapo naona ni kama biashara, county government imejaribu kuwekeza hali mzuri kwa wafanyabiashara ili wakaweze kukaribishwa.
We have to be very practical. The people of Siaya, we are always at the bottom. At the bottom of development. Na vile sasa tumekuwa katika bottom, it means we have to open our eyes. Na sasa vile tumeketi hivi, ningependa kuwaombea wale ambaye wanatafuta kiti hiki ya kugavana ili wawe waangalifu.
Sasa mimi ningeomba tu yule governor ambaye atakuja ajaribu kwa kutupunguzia ushuru so that at least biashara ndogo ndogo pia zinawiri. Upande wa security pia ni mbaya sana. Naomba national government ikishirikiana na county government ione ya kwamba wananchi wanalindwa kikamilifu. Hata saizi Siaya kuna uwizi wingi, hata mchana M-Pesa zinaibwa at gunpoint. Ningeomba serikali iangalie hapo.
Tuuliza hapa mbele, viongozi walio hapa mbele, katika kiti ambacho unakitafuta, ni suluhu lipi unalo ama ni suluhu ipi unayo kwa baadhi ya masuala ambayo yametajwa hapa?
Katika ukulima ningependelea sana mbolea na mbegu ikuwe ikipeana kwa wakulima kwa bei ya nusu, inaitwa subsidized price. Kutokana na vile huko kule game kwetu watu wanategemea sana upanzi wa mahindi na maragwe, na wakiwezeshwa kufanywa hivyo, pia wapatiwe matingatinga ambayo inawalima kwa gharama ya nusu. Wakiwa na uwezo wa kulima watapata nafaka mingi ili wakuwe na uwezo wa kuuza, wakiuza wapate kulipa karo ya wanafunzi ili tutoe umaskini na ujinga. Ya pili wanasema mambo na insecurity. Mimi nikiwa ward rep, nitaweka mikakati katika debate ili tufanye metropolis, tukue na Siaya metropolis ila ambayo itakuwa inachunga wafanyabiashara usiku na mchana, si isikuwe tu kanjo ya kawaida ila ambayo iwezi kutusaidia. Mambo ingine ya tatu ya kumalizia, nimekuwa nikitembea naona ugatuzi wa Siaya anapoteza pesa mingi sana, sababu wale ambao wanasanya kodi hawatumii zile dijitali, zile nafasi za dijitali, wanatumia makaratasi za kuandikwa andikwa tu, ambao naona hiyo ni kama inafanya ugatuzi anapoteza pesa.
Kuna watu ambao wanapora mali wa Siaya, na hiyo ndio inatuletea shida mingi, hata hawezi kuendelea na program ambayo wameitengeneza hao wenyewe. Sasa mimi kama senator, challenge ambayo nitakuwa naye ni kupigania hii vita kumaliza hizi ni kitu tunaita corruption, kukula mali ya umma, na hata kuna aibu. Unapata watu wa Siaya siku hizi wanasema wametosheka, wako na mali, na wakati walianza uongozi hawako na anything. We have to fight corruption ndio tuanze maendeleo hapa Siaya.
Swala nzima ya uchumi, ili tuweze kuichambua vizuri, lazima kwanza tujue ya kwamba ni viti gani tunatafuta. Mtu kama mimi natafuta kiti ya useneta. Seneta iko na role zake zenye ziko katika katiba. Moja ni utunzi wa sheria. Pili ni ugavi wa rasilimali za serikali kuu ikuje katika serikali ya mji. Vile vile Senate ina role ya kutunga sheria. Unasikia? Alafu ile oversight bado iko pande ya Senate. Lakini nimesema hapo mbele ya kwamba hatutakuwa tunaangalia roles za senator peke yake. Yule atakuwa senator wa Siaya lazima kuwe mtu wa kujituma.
Tukimwangazia yule kiongozi yoyote, lazima ni rahisi sana kwa viongozi kusema mimi sitaiba. Ni rahisi sana kwa kiongozi yoyote yule kusema mimi sitaiba, lakini muangalie yule kiongozi mahali popote yule ambaye amefanya kazi, amekuwa kiongozi wa aina gani? Mimi nikiongelelea Mheshimiwa James Orengo, hautawahi sikia hata siku moja kwa ile miaka yote ambayo amefanya kazi kwamba huyo amekuwa mfisadi. Hiyo ni jambo la kwanza. Kwa hivyo yule ni mtu ambaye tunaweza muamini na mali yetu. Tunaweza amini ya kwamba akiwa na pesa yetu tutakuwa na madawa hospitali, mambo ya kilimo katika kujenga magala na kujenga mastoo na kusaidia wakulima kwa mambo ya uzalishaji, mbegu, fertilizer na mambo kama yale yatakuwa kwa njia ya sawa. Pili, kama sisi, kama mimi pia ni nawakilisha chama cha ODM ambayo wajua ni chama kubwa sana. Chama letu kama la ODM tuko na mwongozo. Tuko na mwongozo kama chama. Kwa hivyo mimi ikisema independent, unajua sijui mwongozo wa independent, lakini nikikwambia mwongozo ya ODM, mwongozo ya ODM, sisi kama wana ODM we shun corruption.
I want to say that I'm a teacher. Being a teacher gives me the opportunity to know what is there on the ground and the needs of each and every citizen, from the very young one to the very old person. I want to say that the person who's been holding this seat, Mama Ombaka, has done it for 10 years, and for the affirmative seat, it needs a change. Affirmative seat, you sit there for 5 years, you work, then 10 years if God gives you the favor, and for 15 years, I'd say looking for it again is satanic. You give it to somebody else to also do it. It needs as many women as possible to do that.
Ninafurahi sana kuona viongozi wetu wakituambia venye watang'ang'ana na masuala la ufisadi, lakini ile jambo ambalo linanishangaza ni kwamba hakuna yule mmoja ambaye amesema zile mikakati ambazo ataweka akiingia ofisini ili kuhakikisha kwamba hakuna ule mtu ambaye anafuja rasilimali zetu sisi kama wanasiaya.
Tunahitaji kiongozi ambaye ataweza kuboresha maisha ya mwananchi wa kawaida katika kaunti hii ya Siaya. Kwa mfano, kule ninakotoka katika eneo bunge lile la Ugenya, kuna viongozi ambao wamechaguliwa na hatujaweza kunufaika pakubwa sana kutokana na uongozi wao. Kwa hivyo ikiwa tutaweza kupata uongozi ambao utaweza kunufaisha mwananchi wa chini, sio uongozi wa kupiga kelele na kujitakia makuu, basi tutaweza kunufaika zaidi.
Sisi tunajua kwamba iko katika historia kwamba Raila Odinga ni mmoja wao viongozi ambao walipigania multi-party democracy, lakini hatuwezi tukazungumzia multi-party democracy Nairobi, lakini Nyanza region tumebanwa katika one party. Kwa hivyo ili tupate haki ya kisiasa, ili tupate maendeleo, ili tuwe na fikra badala ya kisiasa, lazima watu wa Siaya wakubali kujiondoa katika minyororo ya six piece. Lazima tujue katika hiyo six piece umevaa suruali aina gani, uko na koti aina gani, na uko na shati aina gani. Tunataka viongozi watuambie, wewe ukuchaguliwa kama Otieno utafanya nini kwa masuala ya ukulima, sio six piece.
Mtuambie mtalobby nini at least Siaya ikuwe na kitu yenye inaweza ajiri hata vijana. Imagine Siaya na hiyo jina yote, hakuna industry hata moja. Hiyo kweli ni kitu mzuri kweli? At least mfanye lobby, mlete hata investor mmoja, hata factory ikuwe hata moja hapa Siaya. At least hata watu watoke Kiambu wakuje watafute green pastures huku.
Kwanza kabisa nauliza hao watu ambao wa independent, kwa nini wamesimama peke yao na si tuko hapa? Nini ilifanya wasimame peke yao? Na hapa hivi tuliita competition tu wote, kwa nini walisimama peke yao? Kwa hivyo kwa hivi sasa tunaweza sema hivi, James Aggrey Orengo anapoingia katika ofisi, jambo ambalo anastahili kuangalia sana ni kuimarisha viwanda na teknolojia kwa biashara, ili rasilimali na ili tupate kitu ambayo inaitwa ushuru iende juu.
What are you giving us? You people go and tell us what you are giving us. We don't want, and then go and do it. Don't just tell us.
Wengi yetu tumeona ya kwamba Raila amehangaika siku mingi Na saa hii ndio saa yake atakuwa the fifth president of Republic of Kenya. Na tunataka uongozi atoke na mimi nilisimama kama MCA, lakini niliangushwa, nikabeba mkono, nimeshindwa, lakini nikasema sitatoka, nitasimama na Orengo, Raila, Martha Karua juzi. Na mimi nashukuru Raila kwa kuangalia wamama wa Kenya.